Aha, Manati ndo aliuziwa.
E,
Aha, ye Manati akampeleka wapi huyo mbwa?
akala ndimuye imbwa yila ilikuwa siku ya Jumamosi ndiyo walipoiba ile umbwa.
Mm. Mm.
Nalia hata kulia kama mtoto, kama mtoto wangu aliyekufa. Nakuta kama mtoto amekufa mtoto ile umbwa kweli.
Mm.
Yaani ile umbwa inaniumisa mimi kweli.
Mm.
Yaani ipadepa yekengihuvye yike yiyo.
Mm.
Yenge ngihuvye ipa ikandilindige nakundilinda nape ndilutila mung'asi eumo
Mhm.
Mm.
yikumvwata yikusa ikundikundilila ulakuta mama yafisili.
Mm. Sasa ulijuaje kama mbwa wako amechinjwa?
Mm.
Ndemu yenyu ndahere ni upelelezi.
Mm.
Nilienda nilipeleleza nilipeleleza nilipeleleza, wakasema kuna mtu amechukua hapa ndani umbwa amepeleka kwa Manati.
Mhm.
Mm.
Isiku yeye adumulitwimbwa yila waliichinja ile umbwa siku ya Jumapili.
Mm. Mm.
Jumapili badumwe pa Jumamosi.
Mm.
Pe badumwe pa Jumamosi pala Jumapili yela walikuwa wanaleta huku wale sile nyama.
Mm.
Mm.
Walikula ile umbwa. Ilikuwa na vitoto mule ndani.
Mm.
Ilikuwa na vitoto mule tumboni.
Baada ya kuchinja na kutoa vitoto wakafanyaje?
Sijui singwele wao walitupa.
Mm.
Mai valye mai singwelewa kuku kwawe.
Mm.
Mm.
Singwelewa nda walikula sile umbwa sijui neni kila wakali hela nafyali fila mai kweli.
Mhm. Mm. Aha.
Inyama bagusise uyu mwinga uyu mwinga uyu ye alye hela nekeno ye agusise yategwe kono asaga changanyage na matofu kono ye mwana uba wewe.